Ndege anapokuwa hai hula funza, lakini anapokufa naye huliwa na funza. Maisha yanabadilika kila nyakati. Usimdharau na kumuumiza mtu yeyote katika maisha yako. Unaweza ukawa imara sana leo, lakini kumbuka, maisha ni imara kuliko wewe. Mti mmoja unaweza kutengeneza mamilioni ya njiti za kiberiti, lakini muda ukifika, njiti moja tu ya kiberiti inaweza kuchoma msitu mzima. Kuwa mwema kila wakati, maana hujui nani atakuwa tiba na msaada kwako katika siku zijazo. Hii ni Mkoi TV Online.
Mkoi TV.
Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza kwa jina mimi naitwa Mohamed. Nimetokea Singida huko. Dar es Salaam nimeingia muda kidogo kama miaka 4 unaenda hata minne mitano sasa hivi. Baada ya kufika Dar es Salaam kiukweli nilifikia maeneo ya Tegeta. Nilifika Tegeta wakati natoka kule Singida kuja Dar es Salaam nilikuwa nishapata ujuzi mimi ni fundi umeme. Kwa kutegemea, unajua Dar es Salaam wanasema vitu vingi huwa vinapatikana kwa wepesi. Watu wengi taka kufanya maisha, wengi wanakuja Dar es Salaam. Na mimi nikasema ngoja nije Dar es Salaam ili kuongeza ujuzi pia na kutafuta kazi. Sasa hapa Tegeta nilifikia kwa dada yangu. Dada yangu alikuwa anaishi na shemeji yangu pale. Kwa hiyo mimi nilifikia pale. Si unajua Dar es Salaam, maisha ya Dar es Salaam, dada yangu pale na shemeji yangu wamepanga chumba. Vyumba viwili na sebule. Kiukweli nilikuwa naishi maisha pale kitabu tabu, nilikuwa naishi kwa aibu kwa kweli, lakini nikasema nitafanyaje. Lakini wakati huo ni dadangu alikuwa anajua kilichonileta. Kwa hiyo katika harakati zangu za kutafuta vibarua, yule shemeji yangu sasa, kuna jamaa mmoja ambaye ndio huyo ambaye wanamzungumzia ambaye sasa amepata ubovu wa macho. Yeye yule alikuwa ni yupo karibu sana na shemeji yangu. Yeye ndo aliniunganisha. Siku ya kwanza nakumbuka aliniunganisha na akaniambia basi tukutane naye kuna sehemu moja huku kunaitwa Mapinga. Kuna kazi tulienda kufanyaga mara ya kwanza. Nakumbuka siku wakati tunaenda kule tulipata kazi tu. Ilikuwa sio kubwa, na yeye ndo alikuwa amepata kazi kama fundi wangu mkuu. Tulifika pale tulifanya kazi yetu ndogo, na yeye akaniambia, kijana unaweza bwana, wewe fundi. Kwa hiyo mimi na wewe toka tunafanya sasa kazi pamoja. Kwa hiyo baada ya kutoka kule siku hiyo nakumbuka tulirudi nyumbani. Mimi nilishia pale Tegeta. Baada ya kuishia Tegeta yeye akaniambia kwamba inabidi kesho uje nikutambulishe kwa mke wangu. Nikutambulishe kwa mke wangu ambaye anaishi pale Flamingo nini? Container. Anaishi container. Basi na kweli kesho yake nikaenda kwa mke wake pale container, akanitambulisha kwa mke wake na akamwambia kitu kizuri kwamba huyu atakuwa ndo anafanya naye kazi kwa sasa hivi. Kama unavyojua ndugu mwandishi, hizi kazi zetu za umeme hizi, unajua kazi za umeme unavyopewa mara nyingi unavyoenda kufanya, mtu mwenye nyumba anakuambia nifanyie hivi na hivi na hivi, yeye anachukulia ni nyepesi, lakini ni kazi ambayo one mistake, umeme hauna rafiki. Umeona? Kwa hiyo hata yeye fundi wangu huyo hata unasikitika sana kwa sasa hivi kuwa katika hali kama hii. Alinitambulisha kwa mke wake ili kupata wepesi. Mimi nimjue mke wake kama akipata tatizo au mimi nikipata tatizo, tuwe wepesi kufanya nini? Kupokea taarifa nyumbani. Kiukweli alifanya kitu kizuri. Sasa tukaendelea kufanya kazi, tukaendelea kujuana vizuri naye tukazidi kuaminiana. Sasa nakumbuka kuna siku tulipigiwa simu. Alipigiwa simu yeye, kuna kazi huku maeneo ya wanaita 4G, maeneo ya nani huku wanaita Mbopo. Umeona bana. Sasa kule Mbopo tulienda, kuna nyumba moja ipo kule juu 4G kabisa kule. Ile nyumba kiukweli ilikuwa ishaekwa, sisi mafundi tuna kazi nyingine unaenda pale baba kutindua na nini, Lakini tufika pale ile nyumba kiuhalisia ukiangalia ni nyumba ambayo ilijengwa muda mrefu kidogo, lakini masuala ya umeme pale ndani yalikuwa bado hayajafanya nini, hayajawekwa. Lakini mabomba, boksi zote zilikuwa zishawekwa, kila kitu. Kwa hiyo hata ukiangalia juu singboard imepigwa, lakini umeme ulikuwa hakuna. Kwa hiyo swala kuingiza waya kwenye mabomba kufanya wiring nyumba nzima. Na ile nyumba kiukweli ilikuwa ni kubwa. Ndugu mwandishi, nakumbuka nyumba ni kubwa. Basi tuliofika pale tukaiangalia ile nyumba. Kiukweli ile nyumba ilikuwa ya jamaa mmoja hivi, ni Mkinga. Yeye ni Mkinga lakini yeye mwenyewe anaishi Mbezi Beach huko. Umeona? Basi tukaingia pale kama kawaida ya ufundi, tukaingia tukafanya quotation pale. Tukaanza kuandikia waya zile, kwa sababu nyumba ilikuwa ni kubwa, nyumba ilikuwa imejengwa kama nyumba ya familia. Umeona? Kwa hiyo tuliandikia pale waya zetu 2.5, 1.5, socket, switch, umeona, order, na conduit pipe za juu kwa bado hazijawekwa. Tukanunua conduit pipe pale, round box, yani karibia vitu vyote kwa tumeviandikia. Kwa hiyo baada ya hapo kufanya quotation tayari, yule bosi alimpatia pesa fundi wangu huyu ambaye sasa hivi ni mgonjwa. Nakumbuka baada ya quotation kila kitu nilipewa kama 1,100,000 kama na 800,000 kwa ajili ya kwenda Kariakoo kufuatilia vifaa. Unaona, baada ya kwenda zangu, baada ya hapo mimi nilitoka pale na bosi wangu ambaye ni fundi wangu, tukaja tukaachana Tegeta, mimi nikaenda Kariakoo kwa ajili ya kufuatilia vifaa. Baada kutoka mimi Kariakoo, vifaa nililala navyo mimi, kwa sababu yeye alisema kesho tutakutana sehemu moja kunaitwa Mkoroshini pale. Mimi kutoka Tegeta nifikie Mkoroshini nitamsubiri, kwa sababu pale kwenda kule juu 4G ni lazima hapo uchukue pikipiki ili kuelekea 4G kule. Basi kiukweli nikaamka asubuhi na vifaa vangu, kwa sababu vifaa vilikuwa vingi kidogo. Kwa hiyo nikachukua bajaji, umeona, nikachukua bajaji mpaka Mkoroshini, kwa sababu nilimwambia jana kwamba tutoke, tukasema kuna sehemu anaenda kuangalia kazi nyingine, afu tutakutana pale. Lakini bahati nzuri tulienda kwa muda tukakutana Mkoroshini pale. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa na bajaji, nikamwambia sasa haina haja kuchukua pikipiki. Tukaenda tukaondoka pale na vitu vyetu mpaka site. Kiukweli tufika pale tulianza kazi, kwa sababu kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, ile nyumba ilikuwa mabomba yashawekwa na bodi ishapigwa. Kwa hiyo tuna kawaida mafundi, fundi anaweza akawa juu, saidia anaweza akawa chini, lakini kwa sababu wote sisi tulikuwa tuna uwezo wa kufanya, mimi mwenyewe pia ni sio saidia kiivo na ufundi na ujua, tukawa tunapokezana. Sometimes anaenda yeye juu, mimi nashuka chini, labda ananiambia lete waya 2.5, ingiza kwenye nani hapo kwenye switch, ingiza kwenye socket, hivyo tunafanya tunasaidiana. Lakini kuna muda fulani kiukweli fundi wangu mimi alikuwa yupo juu, mimi nilikuwa nipo chini. Sasa kawaida ya nyumba ikishawekwa bodi kunakuwa na changamoto. Sometimes unaweza kumuita fundi, fundi, akakusikia, akakuitikia kwamba fanya kitu fulani, au mimi naweza yeye akaniita fulani fulani, hebu pitisha sehemu fulani, tunawasiliana kwa shida kidogo, unajua bodi ikishawekwa tena. Lakini kuna muda nilimuita fundi wangu muda mrefu sana, fundi fundi, ikawa ni kimya, fundi. Nikasema labda tu anisikie, na akatoa mimi namuita na mimi simu yangu ilikuwa inaita. Kosa kabisa mimi nipokee simu. Umeona? Kupokea simu naongea na simu kumaliza, namaliza kuongea na simu na mwanafundi naye anashuka sasa. Lakini kushuka kwake nikamwona yani ameloa jasho. Nikasema mbona fundi jasho limekuwa kali hivi? Umeona? Najua ukiwa ndani ya board, ndani ya singboard jasho linatoka, lakini jasho lilikuwa linamtoka ndugu mtangazaji wangu, huwezi amini. Yaani utafikia mtu ambaye alimwagiwa maji ndoo nzima. Nikamwambia fundi vipi? Kiukweli fundi hakuniambia chochote. Akashuka, akatoka nje ya ile nyumba. Akaenda akakaa sehemu kuna mti hivi kama wa muembe. Mti kama wa muembe pale. Akaenda amekaa pale. Akaniita njoo. Njoo hapa.
Hebu naomba maji kwanza ninywe. Mimi haraka haraka ikabidi nifanye nini? Nichukue maji. Nikampelekea maji pale, akanywa. Nikamuuliza fundi, vipi? Mbona jasho linakutoka hivyo na sio kawaida? Kikweli aliguna kwanza. Baada ya kuguna akaniambia, fundi, hii kazi ni nzito kweli kwetu. Nikamwambia kwa nini? Mbona hii kazi, hii nyumba ni kubwa. Ile nyumba kule ilikupo ya tulifanyaka kwa kazi moja na ni losheni moja. Nikamwambia ile kule kupo ni kubwa losheni moja na hujawahi kusema kama hii kazi ni kubwa. Kwa nini nyumba hii ni ya kifamilia tu, ili inavumba ile inavumba vinne, afu vote karibia vote ni master. Mbona unasema hii kazi ni kubwa kwa nini? Akaniambia fundi, nilichokiona huko juu yani huwezi kuamini. Mimi nikamuuliza umekiona kitu gani? Alichonihadisia kiukweli, ndugu mtangazaji wangu, unaweza ukaamini ama usiamini. Na fundi akaniambia mimi najua hata kurudi kule juu mimi sitamani, na hii kazi kama ikiwezekana tuiache, ikifika jioni tukiondoka hapa tusirudi tena, kwa sababu nakumbuka mida hiyo ndo muda ushaenda enda muda kama saa 11 11, kwa sababu tulisema tuko mbali tupige hata siku tatu siku nne tufanye tushamaliza. Akaniambia tukiondoka hapa sasa tusirudi tena. Nikasema kwa nini tusirudi? Ndio akaanza kuniambia sasa, kule juu nilivyopanda ule mkono wa kushoto kule, yani nimeliona jeneza. Mimi nikasema jeneza? Jeneza. Nikamwambia fundi, acha masiara bwana, mbona mimi nilipanda jeneza sijaliona? Fundi ananiambia oh, wakinga hawa. Na mimi nikaanza kupata nini? Kupata hofu sasa. Nisema kama fundi mwana jeneza, hilo jeneza lina nini? Nikabidi nimuulize fundi wangu. Akaniambia sio tu jeneza hilo, kuna jeneza kule upande wa juu kule, kuna jeneza kubwa. Alafu huku pembeni pembeni kuna vijeneza vidogo vidogo. Alafu mbali ya kwa jeneza nikasema, ananiambia fundi baada ya kuliona jeneza hata moyo wake ulikuwa umekufa ganzi. Akasema hapana, ninachokiona ni kweli au si kweli? Kwa maelezo ya fundi wangu akasema lilisogelea ile jeneza. Si unajua majeneza yanavyotengenezwa siku hizi, mengi yanawekwa kioo pale juu. Kwa wale wa wenzetu wa Kristo huwa wanasema kama ndakuaga yanafunuliwa kinakuwa kama kuna kioo. Yeye kiukweli alisogea hapa pale karibu. Anasema kwa maelezo yake fundi aliona kabisa kuna mwili wa mtu. Yaani ndugu mwandishi, unajua kuna vitu vingine katika hii dunia unaweza ukaamini ama usiamini. Baada ya kunihadisia vile akasema, fundi wangu au msaidizi wangu, mimi naomba tu usipande kule juu. Hapa tukae chini hapa, ikiwezekana tukusanye vitu vilivyokuwa chini, lakini juu chochote ambacho kipo juu usiende kukichukua, maana mimi nilichokiona ni kitu cha hatari sana. Basi mimi hata sikutaka kumpinga fundi wangu kwa kweli. Mimi nikaenda nikusanye vitu vilivyokuwa pale chini, na mimi nilikuwa nishaingia sana hofu sasa. Na alivyonihadisia tu vile kiukweli, yani ndugu mwandishi, nacheka ni kama mazuri, huwezi amini. Yaani nywele zangu zilisisimka. Unajua kusisimka? Yaani nikajisi kama si ni kitu gani yani. Ushawahi kuona wale kama kuna kuku manyoya hao yanasimamaga yale. Wanasema si kuku vichaa. Ndio nywele zangu nilikuwa naona kama zimekaa staili kama ile. Basi mimi nikakusanya vitu kiukweli, nikamwambia fundi wangu tuondoke. Lakini sasa tunataka tuondoke pale, huwezi amini, tulipata tabu sana njiani. Tulitoka pale, nikamwambia fundi wangu basi tufanye nini? Tuchukue pikipiki. Akasema hapana, tusipande pikipiki, tutembee tu kwa mguu, maana mimi mwili wangu hadi hata siuelewi. Yaani naona kama unatetemeka. Basi tukaanza kutembea. Sasa kutoka kule 4G tukashuka hivi chini, kuna njia fulani unatokea huku chini, kuna mabanda ya kuku huku. Na tukakuwa chini kuna sehemu mabanda ya kuku na kama kimto hivi kinapita hivi, wanapata si nini kidoboya, mto kidoboya. Tukashuka kule chini tunapandisha sasa kuja kama tunakuja sehemu moja huko inaitwa nini wanaita nini Mbopo Center.
Ndio kule mara nyingi ndio pikipiki watu zinapatikana pale. Basi tukapandisha, lakini kufika pale nikamwambia fundi, tutatembea mpaka wapi? Akasema twende tutembee, twende tutembee. Kiukweli sina, yani macho yangu hapa kila nikiangalia naona kama jeneza, ile jeneza kama naliona. Umeona? Sasa kinachokiona bado naona mwili kama unatetemeka. Kiukweli niliogopa sana, nikasikitika, nikasema sawa, twende. Tukasogea. Bahati nzuri mimi nikamwambia fundi, hatuwezi kutembea mpaka kule juu. Wakati tushapita pita, tukapandisha pandisha juu, kuna sehemu kuna kanisa hivi la nini KKT pale, likapita bodaboda. Mimi nikalisimamisha. Nikamwambia fundi, tuache hofu tupande pikipiki. Basi pale tukapanda pikipiki, tukapandisha basi mpaka huko juu wanaita Mkoroshini, kwa sababu kutoka kule ufikie Mkoroshini. Tukashuka pale Mkoroshini kwa kusubiri daladala sasa kwenda wapi? Daladala za kwenda Tegeta. Basi kwa kipindi kile madada kidogo kwa kidogo changamoto, tukakaa kidogo, tukakaa sana pale nani Mkoroshini. Mara daladala likaja tukapanda. Basi yeye akateremka pale kwake pale. Mimi nikaelekea kwa dada yangu kwanza nini Tegeta. Yeye nikamwacha anaenda kwa dada yake. Basi ndugu mwandishi, baada ya kuachana pale, kiukweli mimi nilirejea nyumbani kwangu. Baada usiku mimi nilikuwa nimechoka sana kwa kweli, nilikuwa na mawazo mengi. Ndio asubuhi naamka nikakuta miss call za shemeji yangu ambaye mke wa fundi wangu. Ndio nilipoamua kumpigia sasa simu. Na uweze amini, simu imeita tu haraka tu shemeji yangu akamepokea. Kupokea ndo akaanza kuniambia, bwana fundi wako huku jana hatujalala, yani hakulala kabisa, amepata matatizo, ili kuwaje huko mlipotoka? Ndio ananiuliza sasa, kama tulipotoka kuna nini? Mbona hakujatokea chochote? Sasa mimi nilikuwa sikutaka kumwambia ukweli au kumhadithia chochote ambacho kimetokea, kwa kuwa mimi sikuamini haraka kile kilichotokea ndio kimesababisha hicho anachoniambia. Ananiambia ni huku fundi wako wa kulala, ninavyokuambia hivi mpaka saa hizi asubuhi hata kuona haoni, kuongea haongei. Kiukweli pale niliogopa ndugu mwandishi, ni kabisa pale nikamwambia basi mimi ngoja nifanye hapa harakati zangu nakuja hapo sasa hivi. Na kweli sikukaa muda nikaenda pale. Yaani ndugu mwandishi uweze amini, nilipofika pale nilivyomuona namuita fundi wangu, fundi wangu, fundi wangu, fundi wangu. Mwenyewe alikuwa na jina la internet, Chawa we Chawa we Chawa. Sasa mimi nilipofika pale namuita Chawa Chawa. Lakini akasema yani hakuonyesha ishara yoyote. Kiukweli hakuonyesha ishara yoyote. Mke wake ananiambia ni unavyomwona hapo mwenzako ndio hivyo hivyo. Yaani kiukweli yani mimi nikamwambia tu shemeji yangu, hapa cha kufanya tumpeleke hospitali. Basi kama ulivyoona alihangaika, walienda hospitali. Baada ya kwenda hospitali, ndugu mwandishi, kiukweli kwa pale mpaka unavyomuona hivi huyu shemeji yangu mwenye mume huyu ambaye anaumwa amepambana sana. Kiukweli ukipata mwanamke kama huyu, huyu mwanamke ni jasiri na anahitaji huyu apewe sapoti kwa ndugu jamaa na marafiki, hata wa Tanzania, kwa sababu wanawake wengi asilimia wakipata wagonjwa kama hao, kiukweli huwa wanawakimbia. Yaani hali ya huyo mgonjwa angekuwa mwanamke mwingine, dada watu hapo unavyomuona amekonda, hakuwa hivi, hakuwa hivi kabisa kabisa, na hivi ana mtoto, mtoto huyo ndo anapambana naye. Kiukweli kwa kipindi kile tulikuwa tumepambana naye hospitali, tulienda hospitali na tulifika pale hospitali, mimi nilijua, nilishangaa, daktari ananiambia huyu macho yake yamepatwa na chemical, nani kama chemical zimemuingia. Sasa mimi nikajiuliza chemical gani? Sasa pale muda wote mimi sikutaka kuongea chochote kwa sababu nilikuwa najenga hofu. Yaani mtu mwingine unajua kumwambia masuala ya uchawi au masuala nini hawezi kuamini. Na ndugu mwandishi, nakwambia uchawi upo kwenye hii dunia. Na mtu anasema uchawi hamna, huyo bado alijamkuta jambo. Likimkuta jambo atakuja atasema. Yaani atasema tu. Kwa sababu ukiniambia masuala ya chemical, mimi nikajiuliza chemical gani? Na labda nikahisi labda alivyoliona ile jeneza, labda kama kuna kitu labda kilimulika, sio hizi kama unajua kitu fulani kwa hawa watu wanaofanya fanya movie movie, utajua kuna kitu kama wanaita kama effect. Yaani kama effect ilimpata. Umeona? Na sisi watu wa umeme Kuna shoti kama unafanya katika sehemu kama umeme, kama unatengeneza umeme phase kwa phase zikikutana, kuna moto fulani wa blue wa unawaka. Yaani huo moto ni hatari. Yaani ukifanya masiala unaweza usione. Yaani kwa kweli ndugu mwandishi, siwezi kusema. Yaani siwezi kusema. Ila nawaambia tu Watanzania, uchawi upo. Huyu mama amepambana, ameenda huko Ngende. Kiukweli mimi huko Ngende sikuenda, lakini kwa hapa hospitali sisi BRT tulikuwepo wote. Hata yule mzungu pale ambaye yupo alimsaidia sana. Umeona, alienda Ngende huko, si Kolelo huko, milima Kolelo, si mizimu Kolelo, kote akaenda huko. Umeona, lakini uweza mimi ndugu mwandishi, hakuna chochote kilichofanyika mpaka sasa hivi hapa, hakuna kilichoendelea. Yaani inasikitisha, inasikitisha sana sana. Kiukweli shemeji yangu huyu amepambana sana. Amehangaika wao kwa wachungaji wote, hawatenda miujiza, sijui akina Mwamposa, sijui nabii nani, huku kote amekwenda, lakini hakuna chochote cha maana. Hali yake kama unavyoiona mpaka leo ndio hali ipo hivyo hivyo. Ila mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba huyu fundi wangu amepata mke. Kwa kweli amepata mke. Mimi nawaambia tu Tanzania, kama kuna mtu yoyote anasikiliza story hii, hebu afanye mpango aje amuone, amuone huyu mama, amuone huyu mgonjwa, ili aweze kuangalia jinsi gani anaweza kumsaidia. Kwa sababu hapa alipo sijui kama atapona. Yaani ndugu kama unavyoona hapa, Watanzania wenzangu, huyu fundi wangu hapa ukimwangalia, ukija hivi unaweza kusema mtu ambaye anaona, lakini huyu haoni wala haongei. Kwa hiyo anahitaji msaada mkubwa sana. Hata hivyo nasema ndugu mwandishi, kazi mnaoifanya kuzunguka kila sehemu kutafuta maisha ya watu waliopitia au changamoto za watu, kutoa elimu kwa kama watu wengine wanapata misaada kupitia nyinyi, kiukweli mimi nawapongeza sana. Nasema asante. Ukweli mimi ndio nilimshawishi huyu dada awatafute nyinyi Mkoi TV kutokana na kazi mnazozifanya, vipindi vyenu tunavifuatilia na kujua kuna watu wanapata msaada kupitia nyinyi. Basi mimi naomba pia kwa nafasi hii Mkoi TV izidi kuendelea, izidi kutoa tuseme kama support kwa watu kama hao wenye matatizo, muwasaidie. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki kwa kweli kwa kazi nzuri. Niseme tu asanteni sana kwa kuja kuongea na shemeji yangu huyo. Mimi naamini Watanzania wapo na wanasikia, na Watanzania ni wengi, ni wasikivu. Serikali ya Mama Samia naamini kabisa ina watu sikivu na rais wetu ni msikivu. Basi naamini ipo watu wenye uwezo, wengine sisi hatuna uwezo, lakini wapo watu wenye uwezo, naamini watamsaidia shemeji yangu. Mungu awabariki sana Mkoi TV.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Gladness, ni mama mtoto mmoja na ni mkazi wa Kontena, sehemu moja inaitwa Madale. Ni aliondoka asubuhi mida kama saa 12 ambapo aliniaga na kusema kwamba natoka mara moja, kuna kazi naenda kuangalia afu then atarudi. Lakini ni jambo la kushangaza na wakati sio kawaida yake. Nilikaa nikavumilia mpaka mida ya saa 10 jioni, ambapo niliona sasa kama mtu aliniaga na kuniambia enda kusikilizia kazi, sasa mbona kimya hajanipigia simu na wakati sio kawaida yake na ipo hivyo. Nikachukua simu yangu nikampigia ili kama kumjulia hali anaendeleaje mume wangu. Nilipoongea naye kwa wakati niliongea naye akaniambia mimi nipo safi usijali, na kuhusu hiyo kazi alienda kuangalia kwamba kafanikiwa na yupo anaifanya. Kidogo alinitia moyo, nikawa na amani, mume wangu yupo kazini. Lakini ilipofika muda kama saa 4 usiku akarudi. Ambapo alirudi napo arudi, yani ni mtu ambaye ni kama akachoka sana, yani hajiwezi, yani kama mtu ambaye kazoofika. Kwa wakati huo nikasema ba uchovu wa kazi, basi nikamwekea chakula kala, lakini kula kwenyewe ni kwamba ninafanya kumforce na kati sio kawaida, unaona. Akasema basi sawa, nikachukua nikaweka pembeni chakula, nikaweka maji kaoga vizuri. Ila kabla hajaingia bafuni aliniambia kwamba hawezi kusimama. Nikamuuliza shida nini? Alichonijibu kwa vitendo na ishara.
Anyanyua mkono tu na kama kunistopisha. Nakumbuka alinijibu kwa ishara tu ambapo alinyoshea mkono, na kwa sababu sikutaka kumchosha nikaamua niache, sitaki kumuendeleza kama kumchosha. Lakini cha ajabu kafika kakaa kwenye kochi, akaanza kubadilika hali na kutoka machozi mengi sana, macho kuwa mekundu. Na nakumbuka kwamba ile ndio ilikuwa siku ya mwisho kuisikia sauti ya mume wangu. Nilivyompa chakula akakataa. Baada ya hapo nikahangaika naye na kumpeleka ndani, lakini usiku kucha sikulala. Baadaye akaanza kulalamika kwa kunishika na kunipiga piga tu. Wakati huo kila nikijaribu kumuongelesha alikuwa hajibu chochote, anatoka tu na machozi na kuhangaika kunipiga piga. Sema kutokana na kazi yake anahusika masuala ya umeme, nikajua labda pengine kapatwa na tatizo au kapigwa na shoti huko alipotoka. Alinitia mawazo. Basi nikasema ngoja nichukue simu na kumpigia rafiki yake ambaye alimuita siku hiyo kwamba aende akaangalie kazi. Nikapiga simu kwa rafiki yake kwa usiku huo, iliita sana na sikupata majibu yoyote. Basi ikabidi niweke tu simu pembeni na kumuona mume wangu jinsi anavyopata shida. Nilimwonea sana huruma, maana kuongea haongei, na wakati huo kuona haoni, anapiga piga tu anahangaika. Na ikiwa kama ni usiku alafu nipo peke yangu na mtoto na yeye mwenyewe tu, nikawa naendelea kumkanda kanda maji tu usoni na kujitahidi kwa njia ambazo naziweza mimi. Ila namshukuru Mungu. Ilipofika asubuhi saa 12 alfajiri, rafiki yake akanipigia simu ambaye ndo msaidizi wa mume wangu. Kupiga simu na nikaanza kumueleza hali halisi ya bosi wake jinsi anavyoendelea. Na kwa sababu ni rafiki yake, kwa hiyo nikashindwa kujizuia kumwambia, maana naye ndo alimpa kazi bosi wake. Nikamwelezea hali halisi ya bosi wake anavyoendelea, kwamba huko hajiwezi tangu jana usiku nahangaika naye, ni mtu wa kulia, kutoa machozi, kuona haoni, nguvu hana, hafanyi chochote. Nikamwelezea hali halisi, ila nakumbuka tu kauli moja alinijibu. Aliniambia, shemeji, ngoja nije huko huko. Basi nilikaa kumsubiri na kuteseka na mgonjwa hivyo hivyo, maana sio kwamba ni mtu ambaye anatokea karibu, anatokea mbali Kibamba huko. Alichukua muda kidogo mpaka kufika pale. Kufika na kuiona hali ya mgonjwa. Basi alipofika pale nikambana. Basi alipofika pale akamwona mgonjwa, ila kwa sababu na mwenyewe hilo jambo linaniuma, sikunyamaza kimya, ikabidi nimbane akiwa kama msaidizi wake na alienda naye ili kutaka kujua shida nini na jambo gani lilimpata mume wangu. Nilipomuuliza hivyo hakunijibu kitu, ila sema aliniambia tu, shemeji, nitakwambia, ila ningependa tu kukugea ushauri kwa sababu hali ya mume wako ni mbaya, tumpeleke kwanza hata hospitali tukajue tatizo nini, maana tangu apatwe na matatizo sikuwahi mpeleka. Nikamwitika nikamwambia sawa, ila mume ni wako kama akiwa mzima, endapo akipata matatizo sio wako tena. Nikampigia simu ndugu zake na kuambia hali halisi ya mwana mtoto wao. Wakaniambia kwa sababu kwa wakati ule na wenyewe wapo mbali, basi mwasheni hospitali, hali itakavyokuwa tawajulisha. Tukatoka tukampeleka hospitali ya Madale hapo, kachekiwa chekiwa, wakasema kwamba tumrudishe nyumbani na kugawa baadhi ya dawa, akizitumia atakuwa vizuri. Kwa wakati ule rafiki yake akaondoka. Basi tukarudi nyumbani. Kufika nyumbani, kwa sababu yule naye rafiki yake alimpigia simu ambaye ndo msaidizi wake naye ana familia, akaniambia shemeji, kwa sababu tushaenda hospitali kapata dawa, basi ndio kumwangalia angalia, lolote litakalotokea au hali ikibadilika utanishtua. Kaondoka. Ila kuondoka akawa na hali mbaya sana, yaani kiufupi kwamba dawa hazikumsaidia chochote, hali ikazidi kuwa mbaya. Akaniambia kama hali ikiwa mbaya basi utanishtua, na akaondoka. Nikaendelea kumpa zile dawa Kwa muda mrefu, lakini hamna mabadiliko yaliyotokea. Sema ndo hali ilizidi kuwa mbaya, kuongea ongei, macho yamebadilika. Bora mara kwanza angalau alikuwa anatoka hata machozi, yakazidi kutoka hata ukungu pia. Nikapigia simu ndugu zake, baadhi ya ndugu zake ambao wapo karibu karibu, wakaja. Walipokuja tukamchukua, ila kabla tujamchukua ukatokea kama ugomvi wao kwa wao wenyewe kwa wenyewe. Wakaja wakasema basi tumpeleke, wakashauriana wakasema tumpeleke upande wa pili. Kwenda upande wa pili tumehangaika sana sana, hamna matokeo yoyote. Kwa sababu walikuwa wanabishana wenyewe kwa wenyewe, upande wa pili ukashindikana. Basi wapo upande mwingine wakasema tumpeleke makanisani tukajaribu. Twende makanisani tukajaribu. Lakini tumejaribu sana, tumezunguka makanisa mbalimbali, kwa Mwamposa, kwa Joshua ambaye yupo Morogoro. Ukiachana na Joshua TB Joshua, huyo ni Nabii Joshua Morogoro, na baadhi ya watumishi wengine wengi, lakini hamna matokeo yoyote. Basi ikabidi tumrudishe nyumbani. Nikamtoa mimi, maana kwa sababu ni mume wangu na wakati hamna kinachoendelea, maisha yamebadilika, hali mbaya. Basi sikukata tamaa kwa sababu ndio tegemeo langu na tumaini langu pia. Kampeleka hospitali ya CCBRT ambayo inahusika na masuala ya macho, ni hospitali kubwa ambayo tunaitegemea nchini kwetu. Wakaendelea kumwangalia na kuendelea kutupa gharama ili kusudi apone. Akaja akapata mzungu ambaye alikuwa anamsimamia ambaye ni dokta, na kuzidi kumcheki hali halisi kwamba inakuwaje kuhusu hilo jambo, na kujitahidi kwamba arudi kwenye hali yake ya kawaida, lakini ikashindikana. Basi kafika pale huyo mzungu hakukata tamaa na kuendelea kumwangalia. Alimfanyia check up nyingi za kuhusu macho na kuangalia shida nini ambayo mpaka imefikia stage hiyo, alipatwa na jambo gani. Akachukua baadhi ya vipimo, akachukua mpaka machozi na kwenda kupima. Lakini basi kwa upande wangu sikukata tamaa, na namshukuru Mungu huyo mzungu alisimamia hilo jambo, akachukua mpaka machozi akaenda akayapima. Ila kama unavyojua kwa siku hiyo mtu akichukua vipimo ni vichache ambavyo vinarudisha majibu kwa siku hiyo, ila sema kutokana na tatizo yake jinsi ilivyokuwa kubwa, wakatugia siku, wakasema baada ya siku 3 mrudi. Sikukata tamaa, nikambeba mume wangu mpaka nyumbani pamoja na ndugu zake. Tukafika pale, tukamwangalia angalia. Hiyo siku ya 3 tukamrudisha. Tulipomrudisha wakasema kwamba ana tatizo kubwa kwenye macho. Kuna baadhi ya mirija ya macho imekufa, ambapo hatakuja tena kuona wala kunitazama tena katika maisha yake yote. Basi tukambeba ndugu zangu tukamrudisha nyumbani. Basi tukarudi nyumbani. Tulipofika nyumbani tulikuwa tumekaa kikao na ndugu zake na kufikiria tatizo nini hasa au kipi kimempata mpaka akaa kwenye hali hiyo. Lakini namshukuru Mungu kwa huruma ya rafiki yake huyo ambaye msaidizi wake. Maana kama unakumbuka ndugu mtangazaji aliniambia kwamba nitakwambia, ila sema kwa sababu nilikuwa busy. Afu kama nilivyokuambia kwamba mimi najali sana masuala ya dini. Kwa hiyo nikajua labda niachane na hilo jambo, labda pengine anataka atumie fursa hiyo kwa sababu anaona mume wangu anaumwa, anataka atumie fursa hiyo. Anataka atumie fursa hiyo labda ndio maana akaniambia vile baada ya kuona mume wangu ana hali mbaya anaumwa, anataka atumie fursa hiyo kama kunitumia, ndio maana sikutaka tena kumfuatilia. Lakini siku hiyo kwenye hicho kikao tulipofika baada ya kutoka hospitali, ikabidi sasa akae na kuniambia, nilikwambia shemeji kwamba nitakwambia. Baada ya kufika na kuniambia mbele ya hiyo familia ya mume wangu, akasema shemeji, nilikwambia nitakwambia kwamba nini kilichomkuta mmeo. Basi nikakaa na kumsikiliza, akaeleza hali halisi iliyomkuta mume wangu.
Baada ya kutoka na kwenda kufanya hiyo kazi, kwamba alipanda juu akaona jeneza sijui akaanguka chini majeneza mawili. Basi akatokea kaka wa mume wangu na kutushauri twende mmoja anaitwa wapi huko, ndugu mtangazaji, Ngende, ambayo inaitwa Ngende, iko kusini huko. Kusema kweli nilihangaika sana na mume wangu, tukafunga safari na kwenda hiyo sehemu. Kafika kule yule mganga akamshughulikia naye. Basi yule mganga akamhangaikia sana sana, kama unavyojua jinsi wanavyohangaika kuhusu wagonjwa, akamfukia chini na kumzika, sio kumfanya nini. Yaani ni vitu vingi vya ajabu na vya kusikitisha. Sema nikajikaza kwa sababu nataka mume wangu apone, nikajikaza. Tukakaa kama wiki moja hivi nakumbuka. Tukaja tukarudi nyumbani na kusikilizia, lakini hali ikazidi kuwa mbaya zaidi kwa mume wangu. Tukafunga tena safari, tukaenda sehemu moja inaitwa Kolelo. Basi tulihangaika naye mpaka kufika sehemu moja inaitwa Kolelo, Morogoro, kwenye mizimu ya Kolelo ndani ndani, kusema majina mengine ni magumu ambayo nilikuwa nahangaika kwa sababu na shida mume wangu apone. Na sehemu zingine nyingi nimefika kwa sababu ya tiba mume wangu. Wakamuuguza napo huku na kumhangaikia, lakini ikashindikana, tukabidi turudi Dar. Ila tulipofika Dar, baadhi ya ndugu zake wakaanza kumtenga mmoja mmoja baada ya mwingine, maana gharama zake zilikuwa kubwa sana. Na ukiangalia karibia viwanja vitatu vyote tumeuza. Tulikuwa na kiwanja Mapinga tumeuza, tulikuwa na kiwanja Chanika tukauza, tulikuwa na kiwanja Picha ya Ndege huko ndani ndani tumeuza. Yote kwa sababu mume wangu apate afueni. Nimehangaika sana, gharama nyingi nimetoa kuhangaika sehemu zote hizo, lakini imeshindikana. Mpaka sasa hivi naongea nipo mwenyewe tu. Basi kama hivyo unavyoona ndugu mtangazaji, hali ya mume wangu jinsi ilivyokuwa. Sio ya kusema, sio ya kuongea wala kuzungumza. Yaani hata kuona haoni, yupo kama unavyomuona. Nimehangaika naye sana. Sidhani kama kuna sehemu ambayo sijafika. Sidhani kama kuna wachungaji au manabii ambapo sijafika kumpeleka mume wangu ili kusudi kutatua jambo hili. Sidhani. Na pia nashukuru rafiki yake pia ambaye msaidizi wake, baada ya kusikia taarifa hii naitoa, akasema pia nataka aonane na nyie ili kusudi kuweza kuzungumza kuhusu hili.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.